دعوتك يا من يجيب الدعاء، ويا من له يسجد الأقوياء، ويا من برحمته يستجيب ليرفع عني الأذى والبلاء.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'dah, سيدنا وحبيبنا معلمنا وقدوتنا ومرشدنا وقائدنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سادة الكرام، أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mlango wa madua bado unaendelea. Dua ya leo ni dua unapokutana na adui. Inampasa kila atakayekutana na adui basi amkumbuke sana Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kupata ushindi. Kasema Mola mtukufu katika surati Al-Anfal aya ya 45, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mkikutana na jeshi basi kuweni imara na mkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala sana ili mpate kufanikiwa. Zifuatazo, ndugu yangu Muislamu, ni baadhi ya nyiradi ambazo mtu anatakiwa akamatane nazo wakati wote anapokutana na adui. Inaweza kuwa vitani, anaweza kuwa ni jirani, anaweza kuwa ni mtu katika makazi yako au kazini kwako, au adui wa aina yoyote ule. Kasema Allah mtukufu katika surati Al-Baqara aya 249 mpaka ya 251, wakasema wale wenye yakini ya kukutana na Allah, makundi mangapi madogo yameshinda makundi makubwa kwa idhini ya Allah, na Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Na walipotoka kupambana na Jaluti na majeshi yake walisema, Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Mola wetu mlezi, tumiminie subira na isimamishe imara miguu yetu na utusaidie tuwashinde watu makafiri. Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala waliwatimua, na Daudi akamuua Jalut, na Mwenyezi Mungu akampa Daudi ufalme na hikma na akamfundisha aliyoyapenda. Na lau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawapambanishi watu kwa watu, basi dunia ingeliharibika. Na lau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawapambanishi watu kwa watu, basi dunia ingeliharibika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila juu ya ulimwengu wote. Kasema Allah mtukufu katika surati Ali Imran aya 146 mpaka aya ya 148. Na manabii wangapi walipigana na pamoja nao waumini wengi wa ikhlasi, hawakufanya woga kwa yaliyowasibu katika njia ya Allah, wala hawakudhoofika wala hawakuwa wanyonge, na Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda wanaosubiri. Wala kauli yao haikuwa ila ni kusema Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Mola wetu mlezi, tusamehe madhambi yetu na kuchupa kwetu kwa mipaka katika mambo yetu, na isimamishe imara miguu yetu, na utunusuru tuwashinde kaumu ya makafiri. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akawapa malipo ya duniani na bora ya malipo ya akhira, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wafanyao wema. Kutoka kwa bwana mkubwa, radhi za Allah zimmiminikie. Bwana huyu ni sahabiyun jalilun Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, la ilaha illa Allah wahdah a'azza jundah wa nasara 'abdah wa ghalaba al-ahzaba wahdah fala shay'a ba'dah. Maneno haya Abu Huraira anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja peke yake. Ameyatukuza majeshi yake na akamnusuru mja wake na akayashinda makundi ya maadui peke yake, hakuna chochote baada yake. Ukiogopa adui, ukiogopa fitna, ukiogopa linalokuhofisha, basi yaseme maneno haya, ni matukufu mno, yataondosha udhia wote. Kasema Anas bin Malik radhiyallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokwenda vitani anasema, Allahumma anta adudi wa nasiri bika ahul wa bika asul wa bika uqatil. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisema maneno haya wakati anakwenda vitani: ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu, wewe ndiye msaidizi wangu na unayeninusuru, ni kwa ajili yako nakwenda, na ni kwa ajili yako nashambulia, na ni kwa ajili yako napigana. Ndugu yangu katika imani, kwa haya machache ya leo ambayo tumepata kutoka katika kitabu cha Allah mtukufu na hadithi za Bwana Mtume au madua aliyoyasema Bwana Mtume, tuyazingatie na tuyafanyie kazi. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.